Zinga oye! Bagamoyo oye! Pwani oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya mpaka tulipo, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu wananchi wa Zinga na mkoa wa Pwani na Bagamoyo, asalamu alaikum. Aya, ndugu zangu, nimeona nisimame tusalimiane. Naelekea Bagamoyo kwa kazi maalum, lakini nikasema tusalimiane, niwasikie mnisikie. Sasa katika kuwasikia, nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye atasema ya mkoa wake, lakini ya hapa Zinga na Bagamoyo, lakini pia baadaye atawakaribisha wabunge waseme kidogo, na baadaye nadhani hapa hatuna meya, kwa hiyo tuende kwa wabunge, alafu nani diwani wa Zinga? Zinga kuna diwani? Tumsikie diwani wa Zinga anasemaje, alafu mtaniruhusu niendelee, si ndio ndugu zangu? Aya, mkuu wa mkoa karibu.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Zinga safi! Bagamoyo safi! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa mkiongozwa na mwenyekiti wa chama wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Pwani mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa Zainab Abdallah, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais nizungumze machache kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani. Kwanza Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa upendo wako kututembelea wakazi wa Pwani. Tunaamini kabisa ziara yako hii itaongeza kasi ya mafanikio na itauacha mkoa wetu katika nafasi ya juu zaidi kuliko tulivyo sasa. Lakini tunajifunza kutoka kwako Mheshimiwa Rais mapenzi makubwa ulionayo kwetu sisi wananchi wako. Una safari ya maalum, ziara maalum, lakini imekupendeza uweze kuwasalimia wakazi wa mkoa wa Pwani katika kitongoji hiki cha Zinga. Tumefarijika sana na tunaomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu na hekima uendelee kututumikia vizuri. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili tuliosimama, eneo la Zinga ni eneo muhimu sana kwetu, eneo la kipaumbele kwa upande wa maendeleo ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, eneo hili ndio eneo ambalo linatarajiwa kuwa na bandari kubwa EPZA pamoja na shughuli nyingine za kiuchumi. Eneo hili lina takribani ukubwa wa hekta 9800. Na eneo hili Mheshimiwa Rais limekuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo wananchi wa eneo hili, wakazi wa eneo hili wamekuwa nalo na sintofahamu nalo. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Umeunda timu, kamati mzuri ya kufanya tathmini juu ya ujenzi wa bandari na kuendeleza eneo hili. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto ya fidia, lakini kwa wakazi hawa Kwa upande wa mamlaka ya bandari imeshalipa karibu zaidi ya watu 2100 na kitu, wamebakia 16 tu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwa sababu eneo hili liko katika GN moja, bandari, EPZA pamoja na shughuli nyingine za kiuchumi ikiwa pamoja na swala la uwanja wa ndege. Ni matarajio yangu na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba eneo lote hili litalipwa fidia, na niliwaomba wakazi wenzangu wa eneo hili wafanye subira, kwa sababu Mheshimiwa Rais, tunafahamu una nia njema ya kutumikia Watanzania, kuondoa kero zao na kuwaboreshea maisha, lakini huwezi kufanya hivyo kama serikali haina uwezo. Hii miradi hii ya kiuchumi itaongeza uwezo wa serikali kuhudumia wananchi, lakini itatoa fursa za ajira na itaboresha maisha yao. Wakazi wa Zinga, Mheshimiwa Rais, wanakubali mradi, hawana shida na mradi, wanachoomba tu walipwe haraka stahili zao ambacho serikali inafanya. Mheshimiwa Rais, lingine ambalo naona nilisema kwa sababu naona muda wako ni mdogo, niruhusu. Maendeleo mengi ya mkoa wa Pwani yanafanyika katika ardhi na tumekuwa na changamoto nyingi za migogoro ya ardhi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tumeshaanza kazi kwa kushirikiana na Waziri wa Ardhi, tumeshatembelea baadhi ya vitongoji na tutapita kata zote 140 za mkoa huu, na tuna timu maalum Mheshimiwa Rais ikiongozwa na kamishna msaidizi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai na wataalamu. Tunapitia na tunachukua hatua kubwa. Mheshimiwa Rais, hatutamuonea mtu, lakini hatutampendelea mtu. Tunachosema wananchi tuheshimu sheria. Hatuwezi kupata maendeleo bila kuheshimu sheria. Tunaendelea vizuri, tutahakikisha kwamba migogoro katika mkoa wa Pwani, migogoro ya ardhi inakuwa historia. Lingine ambalo nilisema Mheshimiwa Rais, ziara yako maalum, lakini kwa njia moja au nyingine inahusiana na swala la kuitangaza nchi yetu pamoja na masuala ya utalii. Mkoa wetu, mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa sisi ndio mabingwa wa viwanda, na ni kuahidi Mheshimiwa Rais, tunaendelea kushika nafasi hiyo. Kuna mambo makubwa tunafanya. Tutahakikisha kila halmashauri tunakuwa na industrial park pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Lakini vile vile sisi Mheshimiwa Rais, mkoa wetu huu umejaliwa sana upande wa kilimo. Tuna mazao ya kimkakati katani, tuna korosho, tuna ufuta, tuna alizeti na mihogo. Tayari tumeshafanya mikakati, tunaendelea kuangalia mnyororo wa thamani ili kuhakikisha uzalishaji kwa hekta unaongezeka, lakini na ubora wa mazao yenyewe mkulima aweze kupata tija, ikiwa ni pamoja na kutafuta masoko. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna mifugo mingi sana ambao kwa kiwango fulani ni changamoto. Tumejipanga vizuri kuhakikisha matumizi bora ya ardhi na tuna mkakati wa kushirikiana na mikoa mingine ambayo ina mifugo mingi ikiwa ni pamoja Morogoro, Ruvuma, Lindi na mingine, kuhakikisha tunawasaidia wafugaji wetu waweze kufuga kwa tija. Tuhakikishe kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji inafikia kikomo, ikiwa ni pamoja na kutathmini upya mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyopitwa na wakati. Lakini Mheshimiwa Rais, kubwa zaidi, bado tuna swala la uchumi wa bluu, uvuvi na masuala ya utalii. Nikuombe Mheshimiwa Rais, nafahamu iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na nafahamu ni mipango ya serikali. Tumedhamiria kufungua kisiwa cha Mafia. Mheshimiwa Rais, Mafia ni kisiwa ambacho kina potential ambayo huwezi kulinganisha na maeneo mengine. Lakini tuna changamoto mbili kubwa pale Mheshimiwa Rais. La kwanza ni kuomba ule uwanja wetu wa ndege ule kwanza uwekewe taa, uwanja wa Mafia, ndege ziweze kutua wakati wote. Lakini pili, tuna mita 1500 za uwanja wa ndege runway. Ikiongezeka mita 300 tu zikafika 1800, ndege kubwa zinaweza kutua pale. Lakini pili, barabara kutoka Mafia kwenda kaskazini, Mheshimiwa Rais, pale kuna mchanga mweupe, kuna maji ya samawati ya bluu. Mheshimiwa Rais, ni kama Zanzibar tu, haina tofauti. Kwa hiyo tunaomba tukifungua pale Mheshimiwa Rais, Mafia itabadilika. Lakini tunajua Mheshimiwa Rais, tuna mbuga ya Selous. Tunaomba hii barabara ambayo serikali ishaahidi ya kutoka Kisarawe kwenda Rufiji kupita Mloko, ikiwekwa lami ile Mheshimiwa Rais, tutapata watalii wengi na mapato ya mkoa huu, mapato ya serikali yataongezeka. Lakini mwisho Mheshimiwa Rais, kuna masuala ya ulinzi na usalama. Nikuhakikishie Mkoa wetu uko vizuri, tuna bahati, bwawa la Mwalimu Nyerere liko hapa Pwani sehemu kubwa, SGR iko Pwani sehemu kubwa. Kwa hiyo tuombe tu Mheshimiwa Rais kwamba nikuhakikishie tumejipanga vizuri, miradi ya kimkakati na hali ya ulinzi na usalama kwenye mkoa iko shwari. Matatizo madogo madogo yalikuwepo Mheshimiwa Rais, lakini tumeyadhibiti na tuko vizuri zaidi. Na mwisho nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, swala la migogoro midogo hii inayotokana kuchoma moto ardhi, tunaelimisha watu wetu. Sisi tunafahamu Mheshimiwa Rais ni watumishi wako, wasaidizi wako, sisi ni watumishi wa wananchi. Tutajitahidi kadri itakavyowezekana tuhakikishe tunakidhi matarajio yako na matarajio ya wananchi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekezwa. Kwa sababu muda hautoshi Mheshimiwa Rais, sasa naomba ikikupendeza niishie hapa, alafu tuendelee na utaratibu kama ambavyo utaona inafaa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na sasa basi wabunge, naona kuna wabunge moja, mbili, tatu. Haya, mmoja mmoja, wenye majimbo wale, tusikie changamoto zilizopo. Dakika mbili mbili, haraka haraka.